Usihuzunike, pengine huwezi kujua, nyumba itakuwa yako kama jina lako.
Sasa basi, hili jambo haitakiwi tuchelewe chelewe bwana, asija kapita ibilisi hapa.
Yaani inanisikitisha kiasi cha kwamba yaani pamoja na swali na wako wote swala tano na swali, lakini umeshindwa kusaidia ile familia mwanamke mjane na wale watoto yatima.
Ama kweli hiyo tupatupa kiokotwe. Yaani unatupa mpaka maneno. Haya, mjane gani unazungumzia hapa? Nao yatima?
Kweli wewe mbumbumbu mzungu aleli. Hujui tayari likivuja pepo kwamba lina pancha?
Sasa mafumbo ya nini bwana, si uongee tu. Alafu nauza kukaa nyuma hulinda chombo.
Basi wewe umechunga pondo, jahazi limezama nawe shekhe.
Alafu wewe utakuwa umetumwa. Wewe umetumwa sio bure. Maana yake maneno mengi utafikiri umemeza kanda.
Shemeji yako atangana njia. Jua nalo la kwake, mvua ya kwake, halafu muda mwingine kama changanikiwa hivi, maana huwa anazungumza mwenyewe.
Mungu wangu.
Mungu akutote shekhe. Niliwaambieni mimi, leteni nimstiri mimi huyu. Mkaanza ho, sio ni na nini, mtoto alibia mwanetu, mara mburu mevungu. Sasa mwenye kilanga alalui matanga. Nishazungumza mimi.
Sasa Tupatupa.
wewe njoo huku. Wewe achana na mimi, mambo yangu ishaisha hapo.
Subiri basi kwanza. Do, hili jina la Zumbukuku halina maana kabisa. Yaani nimeshindwa japo kujua yule mjane yuko wapi. Nyumba imeuzwa, kafukuzwa na watoto. Da, mimi sina habari. Ama kweli usipouziba ufa unasubiri kuujenga ukuta. Na huu sasa sio ukuta, bali ni mnara wa Babeli. Du, kweli mwenye nyingi na saba hupata mwingi msiba. Inanibidi nijue waliko. Nikiwaona tu nilacho mimi ndicho takachokula wao, la sivyo uhai wangu ni haba sana kuliko mauti.
Karibu sana.
Shukran Tupatupa. Nimekuja kuomba kazi ya kulima shambani kwako.
Sikujua. Wewe ni mbovu. Juzi tu hapa mtoka kufanyia operation. Na kazi ya kulima wewe na wewe wapi na wapi? Ni kazi ngumu sana kwako.
Pweza hujikaanga na mafuta yake mwenyewe. Hivyo ni nguvu zangu zitakazonisaidia huku nikimwomba Mungu.
Sawa. Twende nikakuoneshe ngwe. Lakini mimi nilizungumza na shemeji yako juu ya swala zima la kutaka kukuoa wewe. Ila yeye alikataa.
Mungu kuna alichonipangia. Maana ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivyo usistaajabu kukataliwa na yeye wakati uliotaka kunioa ni mimi.
Sawa bisikujua. Mimi nimekuelewa. Hivyo basi twende basi nikakuonyesha sehemu yako ya kazi. Alafu mengine nafikiri yatafuata.
Sawa.
Haya, twende.
Inakuja nitoe kwanza ile benchi, maana hapa mtaani kwetu bwana, ukijisahau kidogo tu watu watapita nalo ile. Sasa twende tupite hivi, maana hii njia mbaya kidogo hii.
Ataenda hawakungojea kuisha, wima wima ndugu waingia mama. Ataenda hawakungojea kuisha, wima wima ndugu waingia mama. Akabaki mjane, mjane analia, akikumbuka usia mume alomwachia. Akabaki mjane, mjane analia.
Sababu juzi hapo tutaka kufanya operation.
Asante.
Sikujua.
Shukrani sana.
Wala usijali. Sikujua wewe.
Asante. Mwenye subra ungoja zamu yake.
Zamu yako mama imeshafika tayari. Sikujua.
Kwa hiyo yale majembe ulisema.
Ehe, yale sasa toka hapo. Hapo shamba la pili hapo yuko jamaa mmoja anaitwa Habtwal.
Ndio.
Yule bwana mwambie bwana Tupatupa amenyagiza manani majembe. Basi hana tabu, anakupatia tu.
Basi hata nikachukue. Asante.
Nenda sawa, sikujua haina tabu. Sikujua. Sikujua.
Mjane yule, mjane, mjane, nyumba ile, nyumba ile, nyumba, mjane.
Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Ah, mama, pole. Ah, mama, pole. Mama, pole. Mama, ataenda
Sikujua. Sikujua.
Shikamoo anti.
Marahaba Wema, ujambo?
Sijambo.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, nimehangaika sana pasi na kujua wapi ulipo.
Nipo mie.
Ama kweli mambo mkangaja huenda akaja. Jitahidi shoga yangu, Mungu anakuona.
Shoga yangu mazoea. Umaarufu wa fenesi ni harufu shoga yangu, lakini mwisho wa siku ni tunda tu dada, huli ukashiba.
Sikujua shoga yangu, Mungu atakupa kwa juhudi zako, maana jitihada ni ya Mungu. Unahangaika sana shoga yangu, kwa sababu huwezi kula mua bila kukuta kifundo.
Ndiyo hivyo tena, alofungwa minyororo haminyani ndugu yangu.
Sikujua afya yangu ni muhali, ningekusaidia kulima shoga yangu, ila nimekuletea vimchele hivi kidogo na maharagwe vikusaidie.
Aya, asante.
Shoga yangu, mimi wala sina wasiwasi na wewe, maana nakujua vizuri tu.
Kweli.
Wewe ni kivuli cha mvumo mama, huwa ficha na wambali dada.
Haya, basi mimi niwaache, niwatakie kazi njema. Wema.
Abe.
Haya, endelea na kazi mama.
Asante shoga yangu. Mungu huyu. Alimpemba.
Naam.
Karibu.
Asante, shukran.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Pole kwa yote. Mimi nilinunua nyumba kwa shemeji yako, aliniambia wewe ni mkewe na amekununulia nyumba nzuri katikati ya mji.
Anioe mie? Heshima hiyo niipate wapi? Watu hula vilivyofunikwa, vilivyo wazi huachwa ving'ong'we na nzi.
Pole sana. Ama Mungu hakupi usoliweza. Hiki kisenti kidogo pengine kitakusaidia kwa matakwa ya Mungu wetu.
Asante. Asante, nashukuru.
Basi bibie, mimi wacha nende.
Karibu.
Hey, unanishobokea? Sitaki shobo. Unanishobokea? Aya, aya, hey, oga. Ay, hey, hey.
Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Ah, mama, pole. Ah, mama, pole. Mama, pole. Mama, ataenda
Hey, hey, mafuta nguza. Hey, moto, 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 moto. Staki, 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 staki. Unaunguza. Oh, sitaki. Anaunguza, sitaki.
Akikumbuka usia mume alomwachia, akabaki mjane, mjane analia. Akikumbuka usia mume alomwachia.
Sio huko kaka, huku.
Sasa unatembea kidogo kidogo kati wewe unapafahamu? Shukrani Mwenyezi Mungu. Sikujua. Hivi kwa nini ulipofukuzwa haukukimbilia nyumbani kwangu?
Asalamu alaikum shemeji. Uhali gani?
Walaikum salam. Na hali yangu ni mzuri. Pole sana bibi.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo na yaliyopo.
Yepi ninayojua mimi na wewe ulinikimbia.
Haya unayoyaona ndiyo yaliyopo, na mtu hujifunza kutokana na makosa yake.
Amekudanganya nani? Sikujua. Mtu akifanya kosa adhabu ikawa ni kunyongwa, atajifunzia kuzimu. Na hata kama akijifunza kuzimu, sisi tutamuona.
Kaka, kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo makosa.
Kutenda kosa ni kosa na kurudia kosa ni kosa la pili, adhabu iongezeke. Mambo asiwe mengi, sikujua. Kuanzia leo utaishi nyumbani kwangu mpaka Mungu atakapotuamulia. Ingia ndani, chukua watoto, tuondoke. Wastara, msaidie wifi yako. Fanyeni haraka.
Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila
Wema, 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 Mungu wangu.
Wima wima,
Dadangu sikiliza, naomba uende pale nyumbani, nenda kamwambie Sikujua aje zahanati ya Florence sasa hivi.
kausia
Wewe nenda kamwambie Sikujua aje Florence.
Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma.
Dokta, majibu ya Sikujua hayo hapo.
Jitihada. Mshono wa Sikujua umefumuka kwa ndani, tena unatoa usaha. Pia ana typhoid kali, UTI kali na malaria. Na hii kufumuka kwa mshono inaonyesha alikuwa anafanya kazi ngumu sana.
Kiukweli mimi nasikitika sana. Yaani kufa kwa mumewe wanamwacha naye pia afe na wanawe.
Cha muhimu, mgonjwa ameshafika udini, wacha tufanye taratibu za matibabu.
Inshallah. Mimi nipo udini basi.
Asante.
Mali alizoachiwa ndugu waligombania, naye wakamtimua bila huruma. Ah, mama, pole. Ah, mama, pole. Mama, pole. Mama.
Nesi, kulikoni?
Du, kweli Mungu hana kikomo. Hili nalo pia la Sikujua.
Nesi, naomba jitahidi kama lilivyo jina lako Jitihada, ili Sikujua na mwanawe wawe salama. Nami nitajitahidi, nitang'ang'ana kuomba dua pamoja na sala ili Mungu atutizame.
Tutajitahidi kadri tuwezavyo ili kuokoa maisha yao. Ewe Mwenyezi Mungu tusimamie.
Amin. Haya, asante, niko nje.
Jamani, nimemuona Kopakopa. Kopakopa amekuwa chizi, tena chizi wa kuokota makopo.
Unaona sasa, mimi nilisema mla kuku wa mwenzie miguu mwelekea. Sasa huyu acha Mungu amuonyeshe, ila na sisi tujifunze kutokana na makosa yake.
Ni kweli mtu huvuna alichopanda, lakini pia kumbukeni, Kopakopa ni zimwi, na zimwi likujualo halikuli likakwisha, na damu nzito kuliko maji.
Ina maana unataka kusema hakujua kuwa kumnyanyasa yatima ni dhambi? Imeandikwa, kwa kila atakayemshika yatima kwa huba hatoingia motoni.
Yahe hucheka kovu asofikwa na jeraha. Asokasoro hapa ni Mungu peke yake. Kikubwa tumuombe dua.
Sawa, lakini mchimba kisima huingia mwenyewe. Sisi tutaendelea kumwombea dua, lakini cha msingi ni kujadili jinsi gani ya kuwatunza hawa watoto na mama yao.
Swadakta, uligemavo tembo ndivyo utavolinywa. Mimi nitaondoka na Wema, nitamsomesha, nitamvika, nitamfanyia kila jambo la huruma.
Nitamuoa mjane ili nikipata naye watoto wawe damu moja, na nitaondoka na hekima ale.
Asome, apate kila namna ya huba. Nitakachokula mimi ndicho atakachokula yeye.
Masha Allah,